Narudia tena, kama una mpango wa kutokuwa na hela na kutokutafuta hela, kijana swali nini? Asoe, kwa sababu utapata tabu sana, utapata tabu, utapata shida. Haleluya sana vijana.
Irudie taratibu hiyo mchungaji, irudie taratibu hiyo.
Nasema hivi, kama una mpango wa kutokutafuta hela na kutokuwa na hela, usioe, kwa sababu utapata tabu sana sana tu.
Amen.
Leo kuna vijana mdomwedo wataka waoe walelewe na wamama. Shindwa kwa jina la Yesu. Pepo
Amen.
haijawahi kuwa hivyo hata siku moja. Alafu nisaidie tu, oh, mume wangu, mke wangu hanitii, hanitii. Anakutii vipi sasa? Kwa mfano, twende tu kwanza hapa, anakutii vipi? Akiangalia umeacha buku mbili. Amen. Kaacha buku mbili. Alafu baba anauliza, jamani, mchuzi wa leo mbona haueleweki? Mbona ni kama ni mto? Asema ndio mchuzi wa buku ngapi? Buku mbili. Ungeacha buku 10, tumpigie mchuzi mzito. Sasa kula hiyo. Mchuzi wa buku mbili hauwezi kuwa mzito. Hauwezi kuwa mzito. Bwana asifiwe sana. Unaweka tonge, tonge ukilitoa hivi ni kama umelisafisha. Badala ya uchuzi kutoka, lakini umeacha buku mbili, kula hivyo hivyo. Unataka mke wako apendeze, umempa 500, akasuke nywele za 500. Anasukwa hivi, badala ya mstari kwenda hivi unapita hivi. Hiyo ya 500 hiyo. Bwana asifiwe sana. Sasa hapo sasa anaenda wapi? Na wanawake wanachanganyikiwa. Sasa huyu mwanaume, wanauza ni mwanaume kweli au ni suruali? Sasa shida gani? Naelewa ninachokisema? Naelewa. Lakini nasema wewe mwanamke pia, hata kama mume wako hana hela, bado unatakiwa umtii hivyo hivyo. Au mtii kwa sababu ana hela. Na mimi nimefanya utafiti wangu. Na mnadanganywa. Hakuna mahali ambapo mwanamke hawezi kukupenda. Huwezi kuelewa hiyo. Eti mke wangu ananipenda. Tangu lini? Hiyo haipo. Mke wako anapenda hela zako. Mimi nakwambia, mimi nasema hivi, wanatheolojia waje na wale wanani sio wana saikolojia, wani challenge. Mke wako hakupendi wewe, anapenda ulivyo navyo. Na siku vikiondoka na upendo unafanya nini? Unaondoka. Mimi nakuhakikishia, nimefanya utafiti wangu. Mimi nakwambia nakupenda. Siku anakuambia nakupenda, angalia umefanya nini? Umemwachia 100,000. Oh, mume wangu jamani, wewe yani you are an angel. You are, yani mume wangu wewe hakuna kama wewe, yani wewe mwanaume wa wanaume. Ah, umempa 100,000. Ukitaka fanya kutania leo. Ukifanya kutania leo. Hoteli gani nzuri hapa Dar es Salaam? Iko nzuri. Rotana sijui. Ndio sasa hivi na nani yuko sijui wapi huko. Wewe mpeleke mke wako pale. Hey, haleluya. Mwambie mke wangu leo kula unachotaka. Mimi nakwambia sifa zote zitakuwa za kwako. Lakini hakupendi hivi hivi. Wanaume hapo ndio tunapofeli wakati mwingine. Hapo tu. Hauhitaji nguvu, hauhitaji nini? Ni wewe tu. Fanya uone. Kuna wanawake wameenda mbali. Wale wa kule duniani. Nisikie vizuri. Kama mwanaume, nisikie vizuri, hii na hiyo itakusaidia. Kama mwanaume anatoka, sisemi atoke, nasema huko nje, sio hapa ndani ya kanisa. Akiwa anatoka nje, yaani ana mchepuko. Alafu nyumbani anaacha matumizi. Mimi nakwambia yule mwanamke ana time, wewe anakwambia chepuka baba, kadri unavyofanya nini? Unavyotaka. Maadamu hapa nyumbani unaacha nini? Lakini sasa wewe chepuka alafu uachi na mshiko. Ndio hapo hiyo ndio shida. Ndio wewe angalia na wanaume mimi sasa hiyo nakupa siri ya kambi. Lakini sasa sisemi kwa sisi ambao tuliokoka huwezi kufanya hivyo. Hiyo ni dhambi. Huwezi kuchepuka. Hakuna kuchepuka. Na hakuna siri. Yaani hakuna kitu ambacho ni kigumu. Mimi nagundua hakuna siri yoyote Ya mtu ambaye anatoka anachepuka. Hiyo wewe utafanya tu, lakini siku moja itajulikana. Wanasema kwamba siku zote ni za mwizi, lakini siku moja ni ya mwenye mali. Iko siku atakuona. Lakini hata hivyo hatia iko na wewe, wanakuona. Mungu anakuona. Sisi tuliokoka. Mimi nikasema mimi simchungi mke wangu, simchungaji. Oh, mke wangu unaenda wapi? Si uko wapi? Unafanya mambo gani hayo? Mtu mzima kabisa na ana miaka 32 kabisa huko. Wewe fanya uone, itajulikana tu siku moja. Mtu mzima unamchunga. Hata mimi mke wangu anichunga. Sasa kwa mfano mimi nasafiri Marekani, Korea. Sasa huko Korea ataniona. Mimi sifanyi dhambi kwa sababu mke wangu ananiona. Sifanyi dhambi kwa sababu nampenda Mungu. Sifanyi dhambi kwa sababu Mungu ananiona. Hivyo tu. Kwani yeye mnalipani? Dhambi ni kinyume na Mungu, sio kinyume na mtu. Na ukishafanya hivyo utakuwa na amani, utakuwa na raha, utakuwa na furaha. Bado kwa ndani ya Yesu hakuna shida. Unamchunga mtu? Unaweza kumchunga mtu mzima? Wewe fanya tu utapata kibali. Kwa hiyo wanawake na kusema kama ulikuwa mtii mume wako kamtii leo. Amen. Na mimi nasema hivi, kipimo kizuri cha wokovu wako, anayejua umeokoka vizuri ni mke wako na mume wako. Yaani huyu anajua baba fulani.